Halo,
Hello.
unajua
Uh-huh.
a lot of men wakikuwa rejected, they go to straight kujikuwa na self esteem inaendanga chini.
Okay. True.
Wengine hata wanaweza kujidoubt, wengine kitu hiyo rejection yani inasumbuanga watu wengi sana.
Uh-huh.
So niko hapa kuwape points za how to deal with rejection.
Uh-huh. Rejection. Amazing.
Dem akikwambia zi
Inakuwa motivation factor
inakuwa motivation factor una feel.
instead ya ku
Instead ya kusikia unadidiria depression.
depression.
Eh?
Twende nalo.
So mi naacha tu nini.
Mhm.
So mi naonanga inakwanga mostly watu wa approach madem wame interact now. Like huwezi pata ni very rare upate watu wamepatana kwa barabara, hey ni aje nini nini nini.
Eh, inafaa kuwa hivyo.
So inakuanga naonanga inakuwa mostly maybe
Eh, ni more reasonable. Kuna wao wanakuanga hivyo opposite.
kuna kwa hao lakini inakuanga mostly person mna interact maybe kwa job, mnaendanga practice kwenye mnafanya yani place tu mnapatana patana tu yani.
Eh, eh, eh. Eh, ni best yako utotoni hivyo. Mm.
So first thing first, when akikureject maybe sasa huyo mwenye unasema ni best yako maybe unataka sasa kumwambia ehe vitu sasa zikuwe professional.
Mhm. Okay.
Akikwambia z,
Mhm.
watu most hufanya aje ni kuendelea kuinsist.
Eh, eh.
Si ndio? Ati bado unaendelea tu hapo kumtext DMs.
Kuna meme niliona ati mtu mjanja atajua huu ni huyu hayuko isa, lakini simp atadhani ati huyu ni hard to get.
Yes. Eh. Una had to get exact. Exactly.
Damn.
Unaona?
Eh,
So watu wengi bado una keep tu kuinsist hapo, oh, sijui can we meet nini nini nini. So dem akikwambia tu z, ile time unaambia I think nimekofia ni nini, akwambie z, unafaa to act like she does not exist.
eh. On to the next. Lakini eh,
Not on to the next. Kuna kwenye obvious dem lazima play hard to get. Tena akikwambia yes, utafeel hiyo tu imekuja rahisi sana yani.
eh. Ah, imekuja rahisi. Eh, kweli.
So kuna ile point madem feel huwa lazima tu a play hard to get.
Eh.
Kuna ingine tu ukataa generally we so unasikia kwa dem, unasikia dem anakuambia unakaa poa lakini bado
So anaweza kuwa to get lakini anaonyeshana interest.
kuna ule hatu, kuna ule anakosha za amekataa lakini ako tu isaa na bado kuna ile tia yo mimi sikudai.
Oh. Kuna signs atakuonyesha but ako isa, up your game. Siko idhaa, don't dare.
So ukiona tu ana play hard to get, kama kuna kitu huwa inaboa wasichana sana ni ku keep push.
Mm. Aha, aha.
Unaona?
Ah.
Kuna venye unaweza push to some extent.
Hata utafanya anakuchukia more.
So unafanya sasa una bore sasa bwana. Kila time uko DM, kila time uko unashinda.
Please. Kwanza ukifika mahali unablokiwa, you are officially a simp.
Ba sasa wewe umekuwa simp, wewe jinyonge.
Please, you are officially a simp.
Wewe tu kwenyu kwanza ushago, chimba chimba viazi.
Eh, lakini wanaume wanaweza kuwa persuasive. Guy. Mimi najua mwanaume ana DM mingi sizi yangu. Guy.
Bado ameblokiwa.
Ameblokiwa na hata
Sasa huyo ni simp.
ananua line nyingine.
Ai!
Eh, alafu hata ndio tulirealize simu ndio block si line. So sizi yangu akiwa na another hata yani tu after tu ameweka tu hivi line.
Kupiga na ladha itaingia tu.
Sijui kama inamnotify the number you tried sijui or something.
Anapiga tena.
Kling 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 kling. Alafu juu amepiga namba mpya hello, anasikia tu ile sauti. Inaanza block.
Anakata. So first thing first unafaa kufanya, no act like she does not exist.
Uh-huh. Yeah.
So kuna don't be usikuwe mjinga, lakini act like she does not exist.
Okay.
Kama sasa mko prako, kuja mgotehe ni aje uko poa.
Okay. Ah, ah.
Toka.
Ah, story yeah.
Hiyo story. Piga shughuli yako ni nini jioni ambie story unaona tutabonga kesho. Toka. Unaona kaka ulikuanga ni aje nini umeshinda aje, sio story kata.
Eh, eh. Ah, ah. Eh, I agree, I agree.
Unaona? So after sometimes udem anaweza kufikiria na maana huyu jamaa alikuwa ananipea attention na amekata all of a sudden.
I reduce.
Sasa hiyo inaweza kufanya ana come back to you. Hiyo ni tactic number 1.
Eh.
Hivyo ndio nilipata mama, una get?
Eh.
So akikwambia z, usikuwe mjinga. Kuna watu wale wajinga, mtu adema akwambia z, unaweza wewe kwenda huko mjinga yeye hata sijui unakaa aje, unaweza kumtukana.
Zimtukane hiyo saa hiyo ni bomba.
Usimtukane, hiyo ni kuact mature.
Eh, yeah.
Act like she does not exist.
Mtreat kama mamori wengine.
Mtu kama mambo wengine, ni aje uko fiti?
Hata siku hizi woza.
Wagwan. Songa, woza, uko fiti. Hata usishinda hata ukimsalimia. Kama uko unashinda ati mkihug hug hapo, kata hizo vitu.
Ah ah. Uh.
Oh, uko fiti? Chonjo. Piga shughuli hapo kwa workplace ama practice ama place mnapatananga, songa.
Guy, hata mimi najipata okay. Mimi ni victim.
No, ile wewe ni victim, wewe ni watu ku ati
Ah, siku simp ni hii.
hi.
Hii nafanyanga.
Ati mtumie haya pili, wanapenda consistency.
Nimeambiwa no, lakini najua hii imeenda.
Lakini nataka kuavoid communication, lakini napata ama by the way wananidai. Juu na bado na
Usifikirie hivyo. Sasa ukikataliwa tu, wewe tu kubali kwa roho yako nimekataliwa. Act like she does not exist.
Juu mimi najuanga nahitaji kucut communication like completely, inafaa kuwa like emergency.
No, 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 no.
Oh yeah, I'm dying, help me.
Sasa hiyo itakuwa sasa
Saa hapo nakusaidia kama Morio, lakini si day to day.
si day to day. Sasa kama uko unampigianga simu before ulale, hiyo acha.
Sasa sio mimi napiga yeye.
Kaya anakupigia.
No.
Sasa bas, sasa kama anakupigia hapo ni sawa. But wewe tu still maintain to stick to the plan.
Eh, stick stick.
Act like she does not exist.
Ah, ah.
Unajua kuna venye mtu akikupigia mara mbili tatu, hata unaweza kureciprocate, eh, huyu jamaa ananipigia peke yake, acha hata mimi nimpigie.
Eh, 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 kweli.
Act like she does not exist.
Eh.
After some time, rudi tena. Maybe after one month.
Eh. Inaitangwa equal energy. Energy anakuwa ndio energy.
Eh, after umeona after maybe after a month uone bado tu anakutafuta juu sasa after ukisha act like she does not exist, ataanza kukutafuta.
Eh.
So ukiona mmepatana, muulize tena.
Eh, wow.
I'm 100% sure.
Eh, but una chances are mm.
Hata not 100, ako 70% sure hawezi kukataa.
Hata ringa like before.
Hata ringa like before.
Eh, kweli.
Atakwambia maybe let me think about it.
Ah, eh.
Atakwambia kitu kaa hiyo.
Nitakwambia siku niko free. Jua kaka kanaji.
Aye.
Eh.
Eh, ingine ni dot dot number 2 sasa.
Mhm.
Usiact emotionally. Watu who act na emotions ni wale watu hutukanana. Wewe unatukana dem.
Eh, eh.
Oh, sijui nini, hata una matako.
Acha nikwambie pia another sign of emotional men. Ukijipata unaongelelea huyo dem sana, conversation zako zote
Dem anakuambia hakudai, lakini every time kutukana muri wako ati unajua man Njoki, unajua man Ann, unajua man Ann.
bado na unashinda ukimtaja taja. Uja move on.
Wewe tu fanya cheki. Enda tu home.
Man.
Fikiria kwanza maisha yako.
Tafuta vision.
Tafuta vision. Tafuta kitu ingine. Eh?
Ah.
Kitu ya pili, kitu ya tatu, grind.
Okay. Please, please, watu watafute kazi. Please, watu like to
Eh? Wewe tu yani work on yourself, yani focus on yourself.
it's very important as men, by the way. Like by the way, you know what?
Piga tu workouts.
Kama saizi maybe hujapata familia, your number one priority inafaa kuwa vision yako.
Vision yako, career yako, job.
Mazee. Sasa kama una vision sasa wewe kwanza, wewe bado ni mtoto, bado
Wewe unafaa kukataliwa kataliwa ndio mpaka umajue, yani ujue rada.
ukimachua. So I think maybe ukipata by the time unapata familia, vision yako itakuwa ime make sense.
Before ukishapata career yako fiti, utaona hata ukikuwa na wewe uko na gari ndugu yangu, dema ukatae.
Ushajua ni ishaanza ku make sense. Kweli mazi, work hard.
Ati ndugu yangu unapita hapo na Range Rover, tuambie dem, ni aje? Utaingia hivi, tuongee.
Ndio kidogo. Saizi ni kama
Chances ni ndogo sana dem akukatae.
by this saizi in every five ladies, if I'm not wrong, ni mmoja tu anaweza kataa. In every five ladies, mmoja ndio anaweza kataa.
Hata atakuwa
Atakuwa na pia ama wawili in every five maybe two, na maybe mmoja ni yule atasema kai sana nimedu.
ama nirudi. Sasa nimedu. So wewe tu grind. Yaani hata kama unaweza kuwa una job lakini piga workout nini, sukuma, yani we tu focus on yourself, yani we tu juu huwezi kuwa ati ni ngumu sana tuko ume workout tuko na do.
Eh, eh, eh. Ah, hata hivyo umemention grind. Nilikuwa na Morio, alikuwa saa yeye alikuwa anaaffectiwa na grind na emotion. Ako na dem, walikuwa wameanza kudate, lakini huyu dem amemprioritize hadi anasahau kabisa grind yake. So mwanaume alikuwa anajipata huu dem ndiye anadetermine venye siku ya huyu mwanaume iko.
Kiu mwanaume.
So huyu mwanaume alikuwa anapata hadi venye ana perform kwa kazi yake. Utajua tu hata utakuja muulize mlikosana na mama asubuhi, usikii mwanaume imagine kai alikuwa na jam anavunja simu.
Huyu jamaa hii. Sasa ni ujinga.
Kai.
Huyo msee ni mjinga.
Now this is what happened.
Na ako how old?
Hizo enzi. Alikuwa on 20 what? 21.
Unajua kwa nini watu wanaambiwa 20 usikimbize wasichana?
Mhm.
Eh?
Because hujamachua pia.
Because it is hujamature, alafu at 20s mimi naonanga ni time swali haujijui vizuri.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kama mimi sasa sijijui.
Mhm.
Najaribu kila kitu.
Maze kenye itawaka.
Unaona? Ndio ikifika 30s, sasa hapo nishajua, he, ni hii.
Eh. Eh, nijaribu hii na hii na hii, sasa ni hii.
Sasa nijaribu hii na hii ikakataa, sasa ni hii. Sasa unaona hapo nimejiidentify.
Mm.
So at 30 nasukuma hiyo kitu ama already ishaanza kuniingizia do.
Eh. Eh, hadi mwisho.
Una get?
Eh, eh, eh.
So at 20s ukikimbizana na wasichana hautakuwa na time ya kujaribu hii na hii na hii.
Wewe utakuwa ukikimbizana huyu na huyu na huyu.
Alafu mapenzi pia ni kitu nzito. Hii ni grind, hii ni kazi ingine.
Si unaona? Hii kitu liability.
Now this is the thing. Ndio eventually aliachana na huyo dem.
Obvious.
Eh, mwanaume aliekelea kazi.
Lazima uwekelee job.
But the men need to know how to turn inaitangwa aje?
Boys need to turn to men. Yaani boys wanafaa kuchange to kumvaa dem.
Eh. Pia male people need to know how rejection inafaa kufanya ugrind more.
Exact.
The best albums, the best songwriting zimetoka out of people, out of heartbreaks.
Heartbreak. Watu wameachwa. Watu wameachwa watu.
Sina noma my guy, huyu mjamaa alikuwa ameachwa, akaenda akaambia Yuaya, kuja tuandike wimbo.
10 million views sahi.
Kan man bro, nani mwingine? But a lot of song na sijui kama watu wana relating more nazo.
Time by the time at 20 hata ufai kukimbiza kama jua lazima tu udate. Tena usifiche kudate.
Eh.
Lazima udate. Kama una date, date mtu mmoja yani usikimbizane sana na wasichana.
Na kama udate kwa we ni malaya kwa
Focus tu na career yani.
okay.
Hata kama una date, usije dem ati ana control ati kama venye unasema boys ati ana control job yako.
Yeah. Huyo dem na eh.
Hiyo ni bad. Juu ukikosa kufocus, sikudanganya ati at 30 huyu dem atakuwa na yeye.
Atakuacha.
Atakuwa amekuacha man. Atakuwa ameendea ule msee. Sasa aliekelea kazi bila unaona?
Sasa ako focus.
Ule msee alikuwa focus, unaona? So guys, ukipata rejection, grind, workout, fanya workouts, fikiria,
Yeah. Hiyo machungu kama unaweza ekelea kwa kazi.
ekelea kwa career, go.
Na men pia honestly na advice pia men wa reject you. Juu uzembe mwingi inakuja juu watu wako comfort zone wana kababa wana achwa.
Hiyo kababa inafanya wanasu. Lakini tunasema tuache man. Kuacha ni ngumu.
Guy, kuachwa ni advisable.
Wazi.
Wasichana
Wewe ukiacha ulisikiaje?
guy bro. By the yangu julisha COVID. Haya, mi nikianza kuhesabu days zenye nimeanza kudance professionally ilikuwa after that relationship.
After relationships, unaona?
Sasa ndo nikaamua saa live.
Grind, grind, grind. Sasa niko very sure hiyo dem bible ataka uja make it financially. Huyo dem sasa akiambiwa ule sio na kitambo na saa hizo unaweza prefer mgani?
Kai anaweza nichagua 10 times.
Unaona? Juu ulifanya nini? Uli grind.
Eh, kwani.
So unaona? Ukisha act like she does not exist, usukume hapo.
Mm.
You don't act emotionally.
Eh.
Tena ugrind. Mse you are becoming perfect. Number 4, usikue boy.
Uh-huh. Okay.
Je, kuna watu boring acha nikwambie. Kuna watu wananga hata story, ni ma introvert.
Wanaume. Eh.
Acha nikwambie, je, kuna msee alikuwa anasemanga once ukishafanya msichana acheke, huo dem ni easy umkule.
Eh. Eh, hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli. Yaani huyo dem tu unamimpress.
Once umemimpress tu, yani unafanya tu dem ana feel too happy tu kukuwa around you.
Eh.
Huo dem unaweza mkula. So tafuta vitu za kufanya fanya jamani.
No, unaona kuna wakati pia nilikuwa nimekwambia nilikuwa nimepata dem character wako sawa. Hiyo ndio kitu moja ilikuwa inanibo. Na feel tu we ni dem. Wewe una bore. Ni sawa we ni wife material lakini
Ah, dem anafaa kuboa lakini. Dem anabo aje? Unajua by the way kuna depend. Mi kwangu napenda madem anabo.
kubo. Ai, mi hapana.
Like understand the jokes.
So mi
Sio kuna kuboa na kuna ujinga.
napenda mtu lively. Mi sijui.
Lively.
Eh, mtu
Unataka mtu ame explore.
hapana, saa mtu akuna psych psych. Tukienda amechangamka.
Amechangamka.
Eh.
Mimi sijui. Okay, sawa. Watu kwa test different.
Kuna kierere na like kuna kuchangamka.
Mimi napenda tu dem ametulia lakini ana understand jokes, ni mwerevu. Nisitaka joke tena niambia ati ama unafanya mimi napenda tu yani ako tu yani ako on yani lakini
Eh.
okay, wewe unasema tu mwanaume don't be boring yani. Unajua kuchekesha wasichana.
Eh.
Si lazima ukuwe na pesa.
Kai by the way
Kuna tu unajua kuchekesha wasichana huku nje na wanadinyana.
wanaume wakuwe fun. Umeona nini conversation za tene tuseme tu za guka na shosho. Yaani ni rare uone guka na saa in other families hawachekeshanangi. Kuna familia nimeona such couples. Baba na mama hawataichekeshana.
Wako hivyo tu.
Kwa hivyo mlipika eh.
Sasa ni
Watoto walienda shule eh. Kazi ni response. Kai. Yaani hakuna hata siku moja uliona hao hiyo couple wakismile ama ni PDA.
Wakismile. Mbaya.
Kuna tofauti ya PDA. Lakini utaona spark utaiona.
Lakini si utaona tu yani. Unajua sasa hao wanapenda.
Utaona hao wawili wanapendana.
Lazima ukuwe unachekeshana. Lazima mtoe jokes mbaya mbaya, lazima
Maisha bora. Ah, unajua pia kuna hii mkienda mahali na unaonanga mwanaume anasema Sijakuja peke yangu, nimekaa na my wife. Simama usalimia.
Simama salimia watu. Kazi hiyo inahappeningi kwetu.
Ukiona ukiona uintroduce eh.
Kwanza shosho yangu. Hey! Shosho yangu every time kwa meeting. Unasikia ule mzee ako na kipara pale, mwambie asimame.
Aha. Simama. Ni mshy lakini salimia watu.
Salimia watu, unasikia?
Ona mimi siko eh.
Ana make joke, unaona? Yaani lazima tu tena hiyo time ya kukuwa fan naona ni kama imekuwa affected na technology.
Na mashida tu za kila siku.
Like hata si mashida, mimi naona kama technology ime affect hiyo stuff.
Mhm.
Juu huyu mzee haoni kitu, hajui kuinteract na watu.
Yeah. Yeah.
Amezoea tu simu, TV, simu, TV.
Eh, by the way.
Mzee akigrow, simu, TV, simu, TV.
By the way, unaona agree. Kuna watu wanasemanga either wanajitanga antisocial. Kuna watu pia wako na borderline disorders, like hawajui. Umeona mtu anajua kutext lakini in real life hajui kuinteract na watu.
Audio.
Kwa text mi nimeona ni mkali hadi unashindwa huyu ni mtu, lakini mkipatana hajui kureact.
Ako active. Ako active. Text.
Like unaweza mnunulia kitu,
Hata jukira, hata si ni hawa maboys huu. Ati hebu nitumie namba yake, sitaki kumuomba. Mbona usimuombe?
mbona usimuombe bro? Sasa naacha nikwambia, akipata hiyo namba bro,
Ati man. Ai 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 hapa.
guy, mi heri nilikuwa na weakness mi juu nilikuwa na weakness ya kutext, lakini tukipatana hizo face tuongea.
Hapa. Kupana naye tutakwambia. Kupana. Mimi hata kwa text siwezi toa joke, juu sijui utaielewa.
Man, utai misunderstand.
Uta misunderstand hapo, uanze kusema tu jamaa sijui yako.
Tumia emoji mbaya, tuma picha.
By the way, mimi na feel by the way unafaa kunini. By the way watu. Hiyo mambo ya ati nitumie namba.
Na je kuwa PDA? Wewe ni PDA? Sasa si ni mbori. Sasa mi nakwanga hivi, mi nitakuwa PDA away.
Sometimes, nasema tu sometimes.
Home, home ni ngumu.
Like masa
Mi tukiwa na yeye pahali pengine penye hatujulikani na watu, ndakumunju mi niko sawa, mi tuko majuu, lakini uko home
hatujulikane uko na nasumbua. Uko tasumbua. Ndio ikifika kwetu zinasema ndio maana nakwambia sometimes nilikuwa kwetu sasa I have to act mature.
tuko hapo tunachekeshana man, like kama umeenda ushago kwa Marke.
Lakini acha niseme maybe niseme lakini tena mimi naona kana kwa mimi nakuwa maybe niseme tu sometimes. Tena sometimes naweza pata niko kwa group yenye na feel energy yao si ni bambi.
Oh, yeah. Na uko that free na wao.
Na nyamaza tu yani, siko tu free. Tena nikipata mbugi sasa nasema sasa kaa sisi hivi tupe place nyingine huko.
Eh, kweli. Eh.
Ai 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 ya.
Ah, mama ndio huyu mama.
Huyo utasumbua.
Eh, maybe pia ina depend na location.
Nilikuwa nasema tuko number 5.
Okay.
Ukiona amekuwa amekukataa, wewe tu jua you gave her more power.
True.
Ulimpraise before umpate.
True. Ulimpa, yani alikuwa princess, sasa ni queen.
Ulimpandisha cheo. Sasa ni queen before umwambie unamdai.
Diva walai. Kai, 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 kai. Dang. Hakuna kitu mbaya na kuna watu na kuna wanaume wanaogopanga kunini kufunguka roho.
Sasa hiyo ni
Kuna this first things first. Madem tu sijui nitasema machu ama ni many of the ladies hawataifunguka roho, waambie dem, waambie boy ni ukweli na like na kulike.
ni ngumu sana mdemu akwambie hivyo.
So most of the time ni si men na inafaa tu kwa hivyo.
Na inafaa kuwa hivyo actually.
So men wanaendanga, lakini pia kuna men wanaogopanga na akikataa.
Sasa hiyo ndio tuna deal nayo hapa.
Eh, hiyo ndio tunadili na akikataa.
Hiyo ndio tuna deal nayo hapa. Sasa kuna ile point ya umempatia power. Unajua sasa hiyo inaongelea hiyo time umeweza kuinteract sasa dem kaa kwa workplace nini practice nini.
Yeah.
Ile time unaweza kuona yani dem before umapproach umekuwa kimsifu sana. Unaona? Like huyu dem ajua akinotice ufai kusifu dem by the way actually. Dem ndo anafaa kusifu.
Okay.
Kwani kati ya wewe na yeye nani ako juu?
Sasa kuna difference ya kusifu na
Una praise dem sana.
ku acknowledge maybe hey, leo unakaa smart hiyo.
Like kuna kusema hivyo, kuna hiyo na kucompliment.
Oh. Lakini usimwado.
Unakaa fiti.
Usimwado.
Hata dem anajua amevaa vibaya, unamwambia uko fiti.
Eh, leo.
Sasa wewe unaona unaweza kumsifu wewe.
Oh, okay, I get you.
Unafaa tu unamwambia ukweli, leo unafikiriaje? Wewe hii ni nini umevaa hii?
Hizo umegongeshana hizo.
Umevaa hii ni umevaa. Like unaona sasa.
Eh, I get you.
Lakini sasa hiyo umempraise, yani unamuonesha yeye ndio kila kitu.
Pia okay, na believe pia hiyo na nini pia posting. Ukajipata wewe una post partner wako kuliko venye anakupost. Sasa unamsifu, sasa unamsifu.
Sasa unamsifu. Sasa ni kumsifu, wewe unampraise sana.
Damn. Na mimi naona kwa
Ama unapata time unamtext sana.
eh
Sasa ni unampea much power.
Sasa hiyo ndio unafanya sasa don't give much power kwa madem.
To ladies.
Sasa he, nimekumbuka kitu kingine. Nimekumbuka kitu kingine cha niweke hapa. Nimekumbuka kuna time gender equality.
Okay.
Eh?
Okay.
Nimekumbuka kwa time fulani tulikuwa drama. Sijui hata kama unakumbuka. Tulikuwa tunaenda Mombasa.
Drama yenye tulienda pamoja. Okay.
Gender equality ndugu yangu inafaa tu kwa sherehe.
Aha, aha.
Gender equality kwa job, workplace, hiyo tuache kabisa.
Sa equality in terms of power ama toshane number.
Gender equality, gender ati turushane namba. Hiyo tu ifo tu kwa sherehe.
Very important. Very important.
Si kwa kazi, tafadhali.
Hata mi siku hizi naitangwa sherehe. Swali ya kwanza naulizanga apart from location ni
Mko
mnatoshana aje?
maboi ni wangapi, mademu ni wangapi?
Juu. Eh.
Hiyo gender iko balance.
Eh.
Bwana, apart from sherehe, kwa workplace tuondoe. Nakumbuka time tukienda Mombasa, tuko na madem na maboi.
Okay.
Then tunaambiwa lazima tuchuje mtu mmoja. No, sasa since madem walikuwa less na maboi ndio tuko wengi, lazima sasa sisi watu already tumeiva, sisi wenye already sisi tuko sasa sisi ndo tuna compete among ourselves na madem hata hawaja qualify.
Eh. Sasa ilibidi tu more lazima tuchuje mmoja.
Wako hapo sasa, hao ndo wana choose wenye sisi tunatoka.
Ah! Kwa sababu wao wako kidogo na lazima kubaki na dem.
Ati lazima ukuwe na msichana.
Now this one thing, kuna mtu pahali nilikuwa like mtu tu nimeadore kwa dance. Mtu akakuja akamwambia kuna dem nataka kurefer, hiyo ni fiti. Juu hata hapa naonanga unanga walimu wa ladies. Huyo bosi alimwambia, sikiliza, mimi sipeangi mtu kazi juu ya gender yake.
Juu gender
Kama wewe ni mkali na uko qualified unafaa.
hivyo ndo inafaa.
So hata mi niliacha kuwa half feminist because of that. Ni qualification.
Exactly.
Please.
Please bwana, usiweze kuniambia ati
Tunataka kila mtu akuwe amefika 70% ama 80%. Wewe hujafika tu.
hujafika hapo afu unasema ati mimi ni msichana ati we bwana we enda.
Yeah. The go home. Wewe enda maze.
Ati design sisi tumepita interview lakini tutujue mtu wetu mmoja mwenye amepita, tutute msichana.
Eh. Kama kazi basi ni ya madem, kama mlikuwa mnataka dem, sema tu madem wote ni ya madem, madem wakuje.
Bas. Eh, ya mademu.
Lakini kazi si inaweza fanyika na mwanaume na walai.
Lakini as long as ni inafaa kuwa kama jeshi. Kila mtu kwa field.
Kama huwezi fanya push ups weenda.
Okay. Wewe kama ufanye push nasema nini jamani?
Push ups. Bedhi hiyo ni ukweli.
Kama huwezi fanya push ups, kama huwezi piga ati your 100 meters na times zinahitajika, bwana rudi nyumbani.
Wala hiyo ni very important.
Gender equality inafaa tu kwa sherehe ndugu zanguni. Kwa kazi tuache.
Eh, kaka hiyo ni ukweli hapo na agree.
Kwa kazi tuache jamani. Mimi nakumbuka time man tunachuja msee hata ako high, ako worth it.
Juu he ako worth it.
Sisi ndio tuko worth it, tuna compete among ourselves. Na kuna wasichana hawaja qualify hapa ati kuwa na mademu.
Ndio tu balance angalau tusemekane.
Hiyo kitu tuache jamani. Hiyo kitu nisikia imeniuma.
Fuck.
Hiyo kitu nisikia imeniuma sana. Na pia mabosi waache kutumia wasichana kwa job. Nisikia story nyingine hapo.
Uh-huh.
Ati bosi ka demu ameingia kwa job ati asipo agree to his or her demand, dem ama boy wanamchuja.
Okay. Uh-huh.
Like wanataka mwache intimacy kwa job.
Ah, kweli kweli.
Eh?
Pia now this is another thing. Ukifika kazi kama ina depend ulale na mtu ndio upate hiyo kazi. You are not qualified.
Exactly.
You are not the person they are looking for.
We hufai kuwa hapo.
First of all, they are disrespecting you.
Lakini sasa mademu hawajui hivyo.
Na inakuja na desperation. Juu hata mimi nimejipata hapo. Like si ati kulala na mtu.
Ushajipata hapo? Ushaipatiwa form?
Lakini kulala okay, ilikuwa hivi.
Eh.
Kazi inajipa na huyu mtu pia anakuambia anakupatia big dreams. Na yeye akaanza kuniuliza, so tumeagree na anataka to work a number of us.
Eh.
Anapeana very big dreams. Sawa. Tukaona hizo big dreams ziko sawa.
Ziko on. Na ni wale watakupeana to hopes.
Lakini si eh eh
Ati you know this company nataka tufungue branch huku na naenda kupatia kazi wewe ndugu yangu.
eh
Unaenda wewe? Wewe job unaenda tukifanya na wewe. Eh?
So on the side ananiuliza, can you also do masseuse? Juu watu wanafanyanga massage wanaitangwa masseuse, wanaume wanafanyanga masseuse ni gani?
Oh, nashangaa masusi ni nini hiyo? You know ni gani?
Eh, nikamwambia hii, mi nimekuja hapa kama dancer.
Mwambie siwezi shindwa ndugu yangu.
Mko na ngapi? So lakini juu pia nilikuwa na shida, nikamuuliza hiyo swali.
Eh.
Kwani zinakwanga aje? Zinakuwa na pesa ngapi? Akaniambia like those are professional jobs. Ati ukienda majuu hizo ni vitu Like ni qualification. Ai, kukanda mtu tu.
Ukata hii kitu kwani za shindwa hii?
Mbona nikatae? Kumbe yeye ana represent.
Yep.
Nitasema tu kimama, acha tu nimuite kimama, kimama tu kiko hapo nyuma yake, sasa yeye ndio controller.
Oh.
Kumbe yeye ndio anatakanga tu boys boys. Na mimi nilikuwa
Oh, sasa yeye ndo PA waki
na mimi nishaonekana I'm a good potential, muscular, nini nini, good looking.
light skin.
Kaambie, kaambie siku fulani.
Uko uliambiwa unaweza?
Hata
Hebu nipe, anaje nipe story. Ay ay ay. Masusi sio?
ai, hadi naingia hapo tu research nasema ai. Oil tu, kununua tu oil na nini na kukanyaga kanyaga mtu na nini.
Oil.
Bora tu make sure you're smooth na make some circular nini movements za mkono.
Mhm. Ay, mpaka umefanya research.
Ah,
Uko. Uko.
tukaenda, so akafanya hivi, akaniambia, so tumepatana na bosi, alinipeleka kwa ofisi huyo madam. Huyo madam hadi alijifanya ako busy hata ati ashughuliki. So huu PA ndio ananielezea kazi. So this is what I was talking, huyu nilikuwa nakwambia what we are going to do, we are going to see your potential, then tuone kama wewe utahitaji kufanyishwa practice ama straight to work.
Mm. Straight work sasa ndo mama. Na ehe.
Eh, saa kwa huyo mama, huyo bosi, kwa hiyo ofisi yake ako na nikapali like ni washing room na ako na kitanda pia.
Mm.
So nikaambiwa, will you have to change ama utaingia hivi? Eh, akili yangu pia inagonga ama niko hapa tu kudinyana tu walai juu ni obvious at this point, naona tu ni obvious. Sasa nimeacha kuwa advance.
Sasa umeweza kuwa mwerevu sasa unaanza kuona hapa na
Eh, nasema hapo mwe. Lakini mimi niko akili yangu tu iko like sawin.
sa win win situation.
Hata nimekawia.
Hata ehe.
Tuko hapo na huyo mama tukaachwa na yeye.
Mm. Sasa wewe unafanya practice na huyo mama.
Eh, eh,
Sasa unamfanyia practice. Sasa akikataa ndo anakuambia bado hujaiva, ndo rudi saa class.
yeah.
Ehe. Hata kujua kulienda aje.
Ah! Yeah, yeah, yeah.
Hata kujua kulienda aje. Ehe.
So mama tuko naye hapo.
Mkaenda kwa room mka change. Ajua ulikataa kuchange.
Ah, mi unajua saa mi nimeambiwa tu like enda tu na shorts.
Mhm.
Mi niko sawa, mi sina shida. Eh. Then mama I think alibaki na towel, sasa tumeingia huko hivyo. Sasa ni kuingia kabisa. Mi nikafanya tu procedure zangu za massage.
Mm. Yuko manini?
Namuinua mguu nini nini. Na mkanda. Amesema itoshi. Ah. So I think ni kama ni kitu we inafanyika. Hapo hadi kuna strings unasimama juu. Unamkanyaga unamkanyaga. So long story short, sikumkula.
Ah.
Yaani kabisa ulikuwa unaona shuka shuka shuka.
Alikuwa anakuambia hivi na mkono hivi shuka sasa.
Eh, ama
Shuka. Ah, isunge shuka. Bwana bwana huko sisi tuko tunasema kunanga wa mama kumbe ushapata unaacha.
ah. Hapo ndo nilijua yenyewe mimi ni mwoga. Fuck, na vile nilikuwa na vile naishi kusema ati oh.
Ati win win situation. Yaani uliacha?
So after nilido
Mm.
hiyo story so hata yeye alikuwa anaona kabisa like no na tense
Udai. Yuko comfortable kufika hapo kwa lower back.
So mi hiyo story tu ikaisha, hata sikukaa sana, dakika zangu mbao nikaenda.
Akwambiaje? Mm. Ai.
So wale wa jamaa hawakuwahi reach. So tuli lose deal. So sasa ndio ufala. Hata ile kazi ya kwanza yenye nilikuwa nimeitiwa chana hii ya kando, zote tu zikapotea kwa sababu sija deliver.
Ya job ya dance. Sasa wewe ndo ufala. Ungeduvihi. Mwambiaje? Eh.
Nipate ukimwi for the team.
Si hapo naambia fiti. Ah, mi hapa hivi si feel comfortable. Ukitaka massage kuja kwangu. Chukua namba.
Tachinjwa bwanake
Na nani? Kwani unaenda kwake, unakuja kwako.
amejileta.
Amejileta.
Ha, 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 ha.
Ungeambia fiti hapa na feel uncomfortable.
No.
Shika namba. You reach me out.
Let's talk more.
Let's talk more. Huko hapa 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 this is not my profession lakini siwezi shindwa sana kwangu.
So hiyo kazi ni kama sasa
Ah, so gender equality man tuache kwa job. Sasa ulipatiwa job juu wewe ni mwanaume.
yeah. Sasa hiyo saa nilibahatika juu mimi ni mwanaume. Haya, kwa hivyo tumefikiwa, wakati wetu umefika.
Well, siwezi taka hata kufikiwa. Mi kwanza sipendi kuwa place na feel naweza chujwa juu sijafikia quality.
Yeah. Man, Eri by the eri kitu mzuri na audition ni ati kama unaamua unaenda home, unaenda home.
Najua nikijua nimepanda stage, najua nimepanda stage mimi nilikuwa mkali kuliko wengine.
Eh, kweli.
Si ati ile point ya
Ati unajua hiyo feature tu wewe tulikuhurumia.
unajua tulikuhurumia bwana. Abu kuja anakuja anakuambia, abu dance tuone, abu unaona kama unaweza fikia huyu. Mimi sipendi kuwa kwa hiyo position. Napenda tu kuwa best at what I'm doing.
Eh, tu unampata kitu una deserve.
Mimi najua hapa hivi nimefika hapa hivi juu nimework hard, unaona?
Maekelea kazi mazi.
Si ati mi by the gender equality tuache. Hata jua wasichana wanalia hapa hivi ati mabosi wao wanawatumia kwa job.
Man. By the way, unajua ungekuwa now this juu kuna mtu anakuja anasema ati unajua kuna watu wananga choices. No, alikuwa na choice.
Ulikuwa na choice.
Ati unajua tu aliamua tu kuingia tu ndio angalau apate kitu ya kukula. Lala njaa. Lala njaa. Lala njaa.
Huwezi nishua ati kuna venye ati ulikuwa umekaa tu hivi. Kwani kaa hiyo job ingetokea ungekufa?
Eh, eh. Eh, you're dead.
Ungededi? Ungededi obvious, ungepata form nyingine.
Uliwekewa hivi gun. So sometimes some kai, lakini ni sensitive topic about rape.
Uliwekewa gun. Hata hiyo si rape.
Hiyo si rape kwanza, hata hatufai kuguza rape.
Hiyo si rape. Hiyo tu alikuuliza alikwambia tu ukakubali.
Alikupatia signs, akaguzaguza, ukaitikia.
Hata alikwambia tu vizuri.
Alikuthreaten zi.
Alikwambia ulikuja tu interview wengi akakwambia we baki nataka namba yako tuta nini.
We baki. Taongea.
Wewe uko tu vizuri kwenye ile direction inaelekea. Wewe ni mtu mzima, acha kujifanya ati mtoto hapa ati hukujua.
Kai.
Ulijua.
Juu kuna hizi situations, lakini hii ni kando na rejection. Dem ameambiwa kuja kwangu. Wewe ulikuwa unadhani unaitiwa nini?
Dem ambapo enda sasa kama umeita dem.
Mwanaume anakuambia kuja kwangu.
Ehe.
Wewe ulikuwa unadhani alikuwa anakuitia nini?
Alikuwa anakuitia nini? Kwani ni maombi?
Alafu in the end story alikuwa anasema ati alienda up kunirape. Wewe si ndio ungekuwa anakuja kufanya nini?
Hata si cha hivyo. Mwanaume anakuita kwake kufanya.
Eh.
Nini hiyo profession unafanya kwa mwanaume? Kwani una install wifi?
Ati unajua mimi nilienda tu.
Kudu?
Eh, madem saa zingine hata hapo nashindanga kuwatetea honestly.
Kudu? Hata mimi hivi nasikia hapa anasema ati oh, huyo bosi alinitumia akanifuta kazi eventually. Wewe ndio ulikubali kutumika.
Eh, ungesimama na standards zako.
Wewe hata ungesimama principles zako useme kama ndio unafanya nipatie job, mimi sidai.
Acha ikae. Eh, juu najua watu wengi wamekataa.
Mimi sidai. Juu watu wengi, obvious. Hata si watu wengi wamekataa hizi kitu umeanza, hizi habit umeanza sahi.
Eh.
Kumaanisha kulikuwa na wengine kwa hii position yangu, ukawatumia na ukawavuta.
Pia unataka.
Kuna watu walikuwa hapa na ukawavuta. So we don't tell me anything, don't tell me anything.
Eh, eh.
Hiyo ni ukora. Hiyo ni ukora wajaribu kutufanyisha hapa. Mabosi waache ukora. Hiyo ni part of ukora. Hiyo ni kama hiyo point unaambianga watu toa do tukupatie job, then wanakupea job wanakuvuta kazi.
Mingi sana.
Sio, hiyo ni ukora.
Fuck. Mm. By the way, on job qualifications honestly zinafaa kuwa like ukai mi kazi hata ukainisha do na kuambianga fanya hivi nilipe, utakata, utajikata kwa hiyo do.
Lakini ukora Nairobi mimi naona inakuanga on.
Eh.
Ah, ukora Nairobi si mbaya kama ushago.
Ushako utakoniwa vi smart.
Ah, ushago hata si kuna point fulani cha kupia story.
Eh.
Kuna time fulani hapo nilikuwa mdogo, huko class 5.
Mm. Mm.
Ah, ushago hata adabu hawana.
Kuiba line.
Hata uze ushago hata hawana adabu. Bwana tumelala tu vizuri saa 9 usiku. Kwetu fence ni ya mbao.
Aha.
Wameng'oa mbao, wanaiba ng'ombe.
Tafadhali kama mnasikia.
Saa 9 usiku tuko huko nje tunakimbizana na watu tukiiba.
Shika huyo, shika huyo, shika huyo.
Wewe chukua, ukiona ng'ombe mchukue.
Angalau hata wao wanatumia wame strategize.
Uniambia juzi uliibiwa.
Man, acha nikwambie bro. Wa! Sijapona.
Sifai kuchekelea lakini man. Ndio kwa sema Nairobi hujaibiwa.
Bas, kai bezi usiwahi tamka hizo maneno. Umesikia nikisema hiyo statement?
Hey, mimi hata sijui Nairobi yako aje Nairobi.
Ati mi kwanza nilikuwa naishi kuambia wasee, mi ulala hivi na simu kwa mat.
Command. Na sije waje enda.
Haiendi.
Hata na chat hivi tu kwa ma street town hata hizi iba.
Eh.
Ehe.
Naeka kai. Sasa hiyo siku hata sikuwa na chat, walikuwa wameni. So kuna watu wamekuwa wakimonitor time zangu za kuingia kejani. Na notice the boy 12 ndio masaa yake ya kuingia inad.
Wanaingia magizgiz.
Eh, magizgis. Hiyo day tu route yangu tu ya kawaida. 12 Hata hiyo siku ilikuwa nimeingia home mapema.
Mama.
Na nikawa tu hiyo plot yetu kila mtu ni tu neighbor wangu wa kando anakuja mapema.
Kwani
Hao wengine si wote.
hiyo masaa
Hiyo masaa. Nimeingia. So kuna kachocho lazima ufike ndio uende huko nyuma. Like uingie eh.
unapiga eh.
Always nikitokezea hivi ni kama naonanga hadi ni kama na akili yangu inanichezea juu always natokeanga hivi kitaichi na coast is clear.
Mm.
Alafu natokea. Hiyo day tu nilikuwa careless. Ah, mi naenda tu. Ah, ilikuwa hivi. Nikapatana na msee guard anakuanga kwa hiyo street.
Mm.
Sijamuona for a very long time.
Wochi. Mm.
Nikamuona, alafu nikaona akipiga lap, mimi nikamwasi. Na nikajiuliza, eh, huyo msee sijamuona for a minute. Mimi nikaendelea safari. Nikienda kuingia na ile choche ya mwisho ndo niende nyuma, nduthi kanipita, nikaondokea nduthi, nikapita.
Eh. Eh.
Kumbe mwenye nduthi ndiye alienda, sijui kama alikuwa amebebana wawili ama akasignal huyu mwingine.
Mm.
Venye tu nilimaliza hicho hiyo kona nilishikwa tu hivi. Huyo msee alikuwa ameshika hata sijui hata karao niliwaambia hiyo sijui kama ilikuwa machete ama ilikuwa dagger.
Alishika aje kwani?
Ilikuwa very sharp. First of all ilikuwa very sharp na ilikuwa hapa kwa sura yangu. Bro, lala chini.
Eh, alala chini.
Hapa. Mimi nikalala. Kwa akili yangu vitu mbili.
Walikuwa watu wangapi?
So alikuwa mmoja. Ule wa nduthi,
Mtu akapiga kona akarudi.
yuta na karudi.
Walikuwa watu wawili sasa.
Eh, hawa wawili.
Eh.
Kwa akili yangu vitu mbili tu zile zina click.
Mm.
Mzee wangu ameniambia, please, juu unapenda simu, please, usiwe argue na wezi. So kuna hiyo na kuna huyu msee hana kitu ya kulose.
Bedhe huyu msee hana kitu ya kuluzi.
Then nilikuwa na show mbili nafanya, ulikuwa unazijua.
Eh, eh.
Sasa nilikuwa na imagine, unajua nikichinjwa wala hizo show sifanyi. Wala hiyo ni ile kitu, hizo ndio vitu mbili. Kwanza sana sana ya mzee ndio ilikuwa please usiargue na mwizi.
Usiage na mwizi.
So hata una time hata ya hizo ni sekunde 5 una think. Ukiwa chini already anakunini. Tenje kachukua.
Anakupora, eh. So ushalala.
Man, niko kwa floor. Akachukua simu.
Kwa ground, si kwa floor.
Kale katululu pia, hata sijakwambia by the ching.
Guy.
Hiyo katululu akachukua. Katululu sana tenje na simu yangu.
Eh. Eh.
Then akaniuliza, sawa kwa wawili, sasa yule alirudi.
Mm.
Ah, uko na funguo za nyumba? Nikasema zi, nafikanga hapo na napiga simu nakujiwa, nakujiwa.
Mm. Wanakufungulia au unakaa na mtu. Eh.
Sasa wanaangalia hadi bag.
Mm.
Napata funguo. Unafunguliwa na hizi ni nini? Hadi wakanitupia, ananitupia funguo.
Kai kwenda kufuata hadi kwa hao.
Maana kwa akili yangu nilikuwa nasema, kai kwani wale wenye wanafuatanga msee hadi kwa hao. Sasa ndio maana nilikuwa nawadanganya. Lakini hizo funguo walipata wakanitupia. Hadi line ID, hao ni wazuri man.
Walikupea hadi line ya simu.
ID wanarusha line ya simu, wanakurushia.
Wa? Eh, hao wamesoma basi.
So kwa bag yangu, hao ni wazuri, si wabaya.
Sio wabaya.
Ni wa smooth.
Apart from daga, hata wangekaa mtu akwambia cheki nijenge tu. Ungewajenga.
Ningewahi. Nyinyi wezi shikeni. So, kwa bag wakachukua Bluetooth na machaja zangu zuri, hatubebangi pesa.
Eh. Eh.
Pia simu ilikuwa imezima, I think hata wako wamewaza kuniambia nifungue M-Pesa. So hiyo yote nimefanyika na dakika kama mbili. Mbili bro.
Hiyo masaa yote mpaka wamechukua hadi sim card nini, wamekupea hadi ID.
Man, dakika 2. Alafu akaniguzaguza mfuko. Hey man, kuna tumayai. Nikamwambia man, enda udishi.
Hadi mayai. Wanakwambia ukule.
Man, enda ukule man.
Walai.
Hawakuguza tumayai twangu na tukakuwa.
Walikwambia twende ukule. Huyo ni morio wako huyo.
Man, man, hiyo inaweza kuwa morio.
Huyo ni morio. Ah, wewe hadi ana consider ukule.
Alafu after alimaliza wakipanda nduthi man, na ananirudishia hadi funguo za nyumba. Akaniambia man, hii ni mboka tu, si nini.
Usiweke kwa roho.
Kwa hii ni mboka.
Walai.
Na wakaishia. Sasa akili yangu tu ni ti. Hata fuck, nilichukua tu vitu zangu. Yaani ni kama traumatizing. Nikaenda kwa nyumba. Unajua nilikaa hivi hadi asubuhi. Tumayai hata tuliozea huko kwa hiyo nyumba, sikuwahi zipika hiyo mwezi mzima. Nilikaa hivi.
Lakini hata uko ungrateful.
Na unajua tu naye nikachukua, oh, nika give thanks for life.
Ungekula mayai. Uko ungrateful.
Pombo kla.
Hiyo mayai sasa ai.
Wewe unanijua tu.
Ungekula mayai.
Nikachukua tu ile diary yangu. A day I'll never forget.
Future king.
Wa niliflow. Yani naandika tu siku yangu venye ilikuwa.
Ukilia tu.
Sikulia lakini hata una nguvu hata kulia lakini uko like fuck, simu imeenda.
Eh, hiyo simu brother.
Sasa simu umeinvest manze, umeishi kulipia ukalipa mdogo mdogo 50 40 ni ukiwa na cash.
40K.
Hire purchase ni more than 50.
Walai.
Man.
So uko ushamaliza.
Eh, watu wa simu. So asubuhi ni kuanza ku renew line. Una renew line, alafu unapigia watu wa simu. Mnaweza ni block. Alafu sasa ufala ingine. Simu yangu password pin ilikuwa 04.
1 2 3 oh, ah.
Yaani nikaa niliwapatia hiyo simu tu. Yaani hadi kawa
Lakini wanataka kuflash maybe. But hiyo simu haiwezi kuwa flash.
eh,
Hiyo si ni Note 20.
mi sijui.
Sidhani kama simu inaweza kuwa flash.
Wanaweza. So maybe hiyo pin.
Maybe wa guess tu hiyo nini? Na hiyo pin.
Unasikia saa ni 004 man.
Imagine hawezi fikiria hivyo.
Oh, why? 04 mtu anaweza.
Hawezi
So kuna siku niliingia Google nikaona your phone has been logged in in Eldoret.
walai
Nikasema god damn it.
iko LD.
Man.
Oi. Sasa hivyo ndio una simu.
Sasa kitu inanisumbuanga hadi jana nilikuwa ule morio wa kijani alikuwa ameenda kuona brother yake.
Eh, eh.
Nikaona ako na simu tu kama hiyo yangu.
Kwa man toa hii simu hapo.
Hadi kuna saa kwa matatu nasikianga tu ringtone yangu imelia. Nakumbuka guy. Yaani by the way bado sijahili. Hiyo ndio lakini now this is the thing, juu hizi imekuwa ikiongezeka.
Sasa shida nyati hawezi nyati. Hii simu unapata inaenda kuuza pesa ufala.
Man, hiyo si lakini sasa hiyo kitu nilifanya niogope black market.
Hata kwa nini?
Siku moja wataiba mbaya.
Obvious, inakuanga tu hivyo.
Kama iPhone mimi sidhani naweza nunua iPhone second hand. Hiyo mambo ya kuchange ma cloud.
iPhone hata hiyo simu yako sasa kama mimi na akili yangu ningenunua hiyo simu second hand.
Walai, usinunue utatrackiwa bro.
Hata usiwahi nunua kitu. Electronic things don't buy second hand.
Please. No, enda tu kwa duka patiwa certificate yako.
Uta DCI wacha nikwambie funny thing. Unajua bro, hii Nairobi hata hii Nairobi wizi hata si Nairobi, hii Kenya wizi ikiamua tu kukuwa neutralized.
Ehe.
Inaweza kuwa neutralized to maybe 15%.
Hawezi maliza.
DCI
Ehe.
ni number 3 worldwide investigative.
Ya Kenya. Na mbona itusaidii? Ama inasaidia watu wako na do.
Hao watu wakiweza amua tu yani uwezi waishe hii Nairobi.
Wanini?
Ndugu yangu hata katululu utakuwa ukiibiwa hivi unarudishiwa. Shika katululu ndugu yangu.
Walai. Juu unajua nini?
Bwana, unajua
Huo polisi alinisaidia, aliniambia man, nitakukula pesa nikisema ati nakutrakia.
atakupatia, hawezi kupatia. Sasa hiyo ndio ufala unakwambia weka doa mafuta tutrack hiyo simu.
Eh, waeke.
Unaweka 5K.
Na wataipata na
Hawezi ipata. Hiyo simu hata hawatafutangi.
hata unapatanga umespend do more than worth hiyo simu.
Unaacha nikwambie ile tu time hivi tu maybe hata kama ungekuwa tu na uncle DCI ama relative hivi umwambie tu hiyo simu umeibiwa na ako tu serious kuitafuta. Imagine hata simu hata ungelala wiki.
Ukaenda nayo.
Jua hakunanga venye unaweza flash hiyo simu ikosa kujulikana kwenye iko. Fanya aje?
Eh, imeinamba.
Kama unafikirianga kunakuwa na wezi sana.
Mm.
Eh?
Mm.
Enda uwe mtu, chukua simu yake utumie.
Utapatikana. Mbona wao wanapatikananga na si wenye tuko alive tu?
Utapatikana. Eh. Wewe mtu akipost picha akuwa parliament na hiyo si simu ya wizi, walipatikana aje?
Eh. Anakujiwa. Bombo clat. Kama ile siku watu wali kuku nini parliament ilikuwa itangu aje? Kwa Occupy Parliament.
Occupy parliament.
Wote wa hivi wametresiwa wote.
Wote hata wote na hiyo si simu ya wizi.
Mm.
Kujulikana tu.
Kama hii sasa kuna mtu alirushia nini Ruto nini kiatu.
Kiatu.
Sasa nimeona ati we have three suspects.
Na ni video tu ilichukuliwa tu hiyo mkono tu.
Sami kwa na ni mkono. Sasa nashindwa.
Suspect anatoka hapo ni crowd.
Na hiyo ni crowd. Hakuna video like imeonyeshana ndio huyu.
Imeonyeshana sura wako na suspects.
Lakini sasa wako na saa. Wame narrow from that crowd.
Hiyo crowd mpaka wakapata, imagine.
Watu watu wote. Lakini watakuwa funzo.
Bro, mimi nakwambia DCI wangeza amua kukamata watu.
Lakini hao wakai watati.
Itakuwa funzo.
Kutina watati.
Ah. Although kumefika tu point ati watu wamechoka tu nani na gava tu yani.
Agava. Ala yenyewe hata siku nyingine sijui
Watu tu wamechoka. Kana pata mkono na vida fulani huko hivyo Mount Kenya, watu wanatrainiwa. Ati venye wata celebrate Ruto kikavu.
Ruto akiwa
Hey! Sasa nikuulize, unajua wewe ni msanii. 2027 Ruto akwambie kama unikampenia.
nafanya do ai do siwezi kata.
Bro, hata una ethics kwa job.
Do siwezi kata. Namchukia lakini do nita
Walai. Utaingiza do.
Don't I
Huwezi kataa hiyo nini?
What?
Akutia ki 5 million hivi ufanya campaign.
Say less. Naja namrushia nam hey, hey, hey.
Juu sikuwa naona hiyo point hiyo time ya finance bill watu walikuwa wanaanza kuunfollow watu wako na support finance bill.
Ha.
Sasa wewe uogopi kama crowd itakushikia?
Mimi ati
Lakini mimi naona hata mimi naona nikaa mimi hata mimi naweza ifanya honestly.
wewe nishukieni. Wewe rusha man, kila mtu ako na shida zake.
Juu acha nikwambie hata si cha shida.
Hmm.
Acha nikwambie.
Hmm.
Saizi sisi kaa mayouth tuko more mature, tuko more educated.
Ehe. Ehe.
Saizi swali mimi ni kama mimi ni influencer, siwezi tembea uchi mniambie ati mtanifuata. Si ndio?
Eh, eh, eh.
So kila mtu akona his or her own opinion, si ndio?
Eh, true, true, yeah.
Kura yangu moja haimaanishi ati tutakosa kutoa president, si ndio?
Eh. Yeah.
So mimi kufanya job, nafanya tu job man, ni secure the bag. Cheki kwa ballot box kwambie utaona kudu. Unaona?
Alafu unajua kuna mtu alisema sisi tunapiga mawe wasanii. Na kwa hiyo campaign ukisikia ule mwenye alitengeneza t-shirt, huyo unamtii, mlipata hiyo tende ya t-shirt.
Eh. Eh.
Ah, nyi lakini sasa
Ah, ah, wewe unaniona tu mimi nakuja kusemaje hapa Ruto tena.
eh eh
Wewe ndio msee hizo gari zilitumika kwani zimetoka wapi?
zilikunywa mafuta wapi?
Hizo sound zimetoka wapi? Zimekuja mafuta wapi?
Eh, nani alimfanyia graphic designing?
Wewe MC anaongea eh.
Eh.
Mimi nataka hapa hivi ati kuja hapo nataka kunirushia mawe.
Eh. Ah.
Cheki, kitu unafaa kufanya tu cha sisi.
Ushaisainiwa cheki ya mita wewe. Unajua watu wanaongeanga tu. Kai.
Hata si hivyo.
Oh.
Ruto mwenyewe kama hapo hivyo hapo kijijini, hapo kwa wase akiwadongeza dhao dhao ma 200 200, so utachukua ama utakata?
Mm, mm. Mbona ukataa? Utakataa.
Mbona mimi unataka kunirushia mawe?
Kwanza mimi napatiwa mo. Unafaa ufurahie napatiwa mo.
Eh? Eh, juu by the end of the day kila mtu ako na decision yake pale kwa ballot box. Kila mtu afanya shughuli yake.
Eh, eh. Na si kusell out, mtu si sell out, mtu ako kazi.
Exact.
Mtu by the way, watu kai mimi siwezi kataa, mimi siwezi.
Watu wako job, watu wapige job kwa ballot box tupatane, watu wa vote. Kitu cha muhimu unaweza kuwa hapo unapiga kelele maandamano maandamano. Alafu pale tu azimia mtu man, ah, mimi sifanyi, mimi sita vote.
Wewe si utaona tu. Mi najua kama politicians jana unaona mtu alivote no, leo amechange mind ni yes. Kuna kitu imefanya amegeuzwa akili.
Mtu tu mjinga tu. Hata by youth hata nakushow. Kwanza kuna msee mwingine tu juzi nimemuuliza hapo. Wewe sasa 2027 utaamka kuvote? Ati ah, saizi Kenya imeharibika, hata mtu tunavotea ni mbaya. Ati sasa mimi sita vote baki ile siku vitu zitakuwa poa.
Hazitawahi kuwa poa.
Hazitaikuwa poa kama utavote.
Kwanza hazita, first of all hazitawahi kuwa poa. No. So, eh
Tunatafuta ule msee better, angalau tunatafuta ule msee atafunika tu vitu.
ana ma vitu anasema zina align na kenye kitu wewe una believe in eh.
Unaona? Yeah, at least ni sawa, unaweza kosa hata kufikisha our expectations, unaweza kosa kumeet our expectations.
Eh. Lakini maybe amejaribu ama hakujaribu.
Lakini unajaribu, unaona?
Eh. Alafu kila mtu akikuwa kama wewe, hakuna mtu atatokea kuvote.
Exactly. So ukisema ati ah, hiyo siku vitu zitakuwa poa ndo bana, mayouth tuache ujinga. Eh, watu wachukue kura bana.
Wenyewe watu wachukue vote. Mi by the way for real like hiyo time, lakini hiyo
Mimi hata mimi sijai vote. Ai, this time round msee 5. Hizo vitu zikifunguliwa tu.
tunauke tu vote eh. Tuende tu vote.
Hata kama hiyo siku ataenda kwa job, hiyo dhawa yangu sidhani kama nitakula miaka 5.
Eh. Ah, acha hiyo siku ikae.
Hiyo acha tu hiyo siku naambia tu bosi, cheki bosi. Du vihi.
Leo eh.
Wewe tu nipe break. Acha kwa kesho asubuhi nitaamuka hapo.
Leo eh leo ni leo ni
Kesho ndapiga hata nini extra time.
double double eh kweli.
Ndapiga extra time. Saa hii nipe tu kwa chance niamke tu ni vote.
Juu walai, let me tell you honestly, if all young people vote and maybe tukuwe na one direction, aki by the that's the only hope tuko nayo.
Acha nikwambie hivi tu yani
Unajua by the hatu understand ile power tuko nayo.
Gen Z tu yani wakiweza amua tu.
Unajua kitu inatua roho ni ati system inaoniwa na wasee nini.
Tumevote hivi. System ina ati gava ina own system. Hakuna kitu kaa hiyo.
Pale hivyo tukiamua kuvote bro.
Mayouth wakiweza amua tu. Mtu yote kwanza saizi.
Kama maandamano by the man ata vote.
Saizi mtu ako form 3, mtu ako form 3 atavote bado. Si ndio?
Yeah, by the way, ingia form 4.
Na every year anatoa karibu watu 1 million nje.
Hizo ni kura.
Hizo ni kura. Msee, every youth akiweza amka tu asubuhi aseme cheki nimeenda tu kuvote.
Eh. Eh.
Na sisi tu tuko tu wise na say tu moja tu yani.
Hata mi acha nikwambie ile siku Kenya itawin.
Usiangalie ati msee kutoka kwenyu, tribe yenu.
Juu pia niliona kura mingi zinapoteanga na watu
Useless.
wait, illiteracy, watu illiterate, watu hawaelewi.
Sema tu useless, sema tu.
Juu mimi nilikuwa nasikia mtu anaenda kuvote, ati yeye anaenda anaangalia color. Hii ni yellow ama ni orange ama ni nini. Yeye anajua akienda hapo anajua mimi naenda kuvote Purple zote tu purple, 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 eh.
Purple, purple, purple. Hiyo sasa hiyo ni kuvotia chama.
Eh, so wanavutia chama.
Ati mimi ni wa UDA, mimi ni wa ODM, mimi ni wa bana, hiyo ni
So acha nikwambie, watu wako na sober mind, wamefanya research yao, wanajua huyu manifesto za au watu wakienda kuvote Kenya itakuwa na change.
kubwa. Tuanzie tu, hata tusiende, hata tuachane na president hapo tu kwa MP wenyu.
Eh, na MCA, ai jai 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 jai.
MP na MCA.
Kenya itakuwa na change. Eh, kuna place niliona ka
Yaani tu aju hakuwezi kosa every guy. Yaani ile
by the way, now this is the role yenye tuko nayo kama young people to ensure by the every young person ensure tu best yake ama mtu anajua ameenda kuvote.
my youth to hold power. Eh, ameenda kuvote. Eh, swali umechukua kura?
Eh, uliamka kuvote? By the way, kama uendi kuvote, by the way, wewe ni huyo ni utoto.
Eh, bana we ni mblena. Bana unaturudisha nyuma man.
Eh, wewe ni unaturudisha nyuma.
Unafanya sasa sisi tunateseka huku bure.
Eh, enda. By the way, siku kama una rangi hivi.
Amka vote. Bana wewe tunafuatana tukusalimie.
Eh,
Tukwambie tu how are you? Yaani tukuhimize tukushawishi.
Jumazee tutaishi hivi hadi lini?
Tuishi kuumia hadi lini? Ai.
Hata mi by the way last time sikuwa ni vote, mzee wangu ali make rule akasema kwa hii nyumba hata hakutuambia mnavotia nini ama nani.
Kila mtu wewe amka uvote.
Alisema kwa hii nyumba kila mtu anavote. Hiyo ni rule. Eh, tulienda tu. Na saizi na feeling by the way, heri hivyo nilifanya hivyo like sikupoteza opportunity.
Mimi this time round msee.
Unatokea.
Guy, jua last time nilikuwa nimemaliza tu high school.
Huko unaona maana yake.
Sikuwa najua importance of vote.
Hata sizi yangu alikuwa na
Alafu tena watu walikuwa kwa ballot box wote wawili.
eh.
None of them, lakini na wish tu ningevotea tu okay, sawa. Like sawa.
Ngapata hata mimi nilivotia Ruto lakini I wish.
I wish ningetupa tu ile side, lakini ni sawa. Nasema tu, yaani my youth, yani maandamano saizi it is close to useless. Tunaumia, tunachoka, tunapigwa.
Mi by the way unajua next time siwezi andamana next time. Like ile ukweli kwa sababu naandamana kwa nini? Na tuko na after election si amna
After election, mi kuandamana mimi na siandamani. Juu sasa sisi tumekuaje? Not unless sasa tuseme my youth tulishikana fiti, tukavotia tena mtu mwingine amekuwa mjinga. Kani hiyo nitaamka maandamano. Not tumeamka tena ama mlikosa kuvote. Ah, bwana
By the way, hapo mayouth hapo kuna hesabu mnafaa mfanye. Msikuwe na nguvu ya kuandamana na ukose nguvu ya kwenda kuvote.
ako kuvote.
Eh, haita make sense.
Hata kama ni job uko umeitwa hiyo siku, wewe tu kula break, amka, vote.
Amka. Eh, enda uvote.
Juu bana ile power tuko nayo msee.
Kubwa sana.
Ile power tuko nayo, ile youth kutoka hapo 18.
Kama maandamano unaona tu African wise watu wanatuangalia hivi wanasema kai Kenya mko eh, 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 haijaonekana alafu sasa ikue tena
Kai umeona hiyo BBC? Hiyo courage mko nayo yani. Hiyo courage mko nayo ni kubwa sana. Haijaonekana mahali. Tena tumeamka tena ati man Mr. Vote. Juma youth wengi hivyo ndio husema. Ati man unajua vitu system tu iko corrupt.
ati na vote kwa nini?
System iko corrupt jo hauvote.
Eh. Alafu and also another thing pia nime notice, I think pia young people waende hizi viti because okay, tumeenda kuvote but the same same faces ziko pale.
Nika kusema ati sasa ni kitu sasa ndio nataka naweza advocate sasa sana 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 tufanye.
Eh. Sasa penye tu system imetukamata.
Sasa hizi tufanye tu kitu fiti, tuko tu watu wajanja. Unaona kitu kama tribe tutoe.
Ehe.
Wewe Mkikuyu ni Mkisii, tutoe ujinga.
Eh, Gen Z uzuri hiyo tume. Eh. Eh.
Kitu ya pili, party. Wewe ni ODM, wewe ni ODM, wewe ni wa UDA, tutoe ujinga.
Eh, party walai. Hata mimi
Ati just this time round UDA ndio unashinda, tutoe ujinga kwa akili. Juu hapa funny thing, hapa kitu ya tatu.
aki walai.
Unajua sasa ati baba ni wetu, baba unajua baba ni wetu.
Hiyo ujinga. Guy mtajua si wenyu.
Bana hiyo ni ujinga. Si wewe msi ako pale tu anakopa tu juu ya familia yake na interest tu zake.
Ni familia yake inafaa kusema ni yao. Eh.
Hayuko hapo juu interest yako. Ati mimi namkia kusema mimi ni wa baba.
Ha!
Mimi ni wa bana, tuache ujinga.
Hizo miaka zote hajai kuja kwenyu kwako.
Ati unajua ati Ruto ni wetu, huyo hatuwezi mwachilia. Unajua Gachagua ni wetu, hiyo tuache ujinga.
Amekuja kwako. Na honestly ana feel hata wenye wana opposition hata sasa nimeanza kitu ananibo juu. Hizo venye tu anashinda akiongea watu wa mlima, watu wa nini.
Acha bas, atuondoe ujinga. Sasa kujua hakuna ati mtu wa mlima, mtu wa Rift Valley, si wote ni wa Kenya.
Hiyo ni ujinga. But honestly hiyo ni bullshit. Si ni wa Kenya.
Bwana
Unajua nini haki Gen Zs by the way. Si ni by the way unajua maandamano ai.
tuko na akili, yani akili.
By the way ungejaribu kutaja mlima ungekatwa kisu msee.
Ungechaiwa, wangekusalimiwa.
Like we don't care.
We don't give a fuck.
Man, when ni Gen Z, yani that's all matters.
Hiyo ndo hiyo ndo when youth.
Goal yetu ndio yani
Wewe uko na ID, hiyo ndio iko na mata. Wewe uko na ID. Toka bana twende.
tokea.
Tokea twende.
Damn.
Hakuna ati bana kwanza tu wache ujinga ati ya tribe, ati hiyo party, ati oh Ati huyu msee ni wetu.
Wazee. Hiyo kitu pia nimeona kwa kazi.
Yaani afu kuna kitu kingine nimekuja kunotice na nimeona mayouth tutapotea.
Unaona mtu? Okay. Mhm.
Saizi kumekuwa na watu wengi sana wanataka kusimama hiyo president.
Okay.
Wanataka kunini. Oh, kuna huyu, kuna huyu na wote wana hiyo ni distraction.
Mm.
Mimi naona hiyo ni mimi kwanza hiyo naona hiyo ni distraction ya gava.
Eh. Ni script tunafanyiwa.
Eh, tugawanishe kura.
Eh. Hiyo ndio kitu itatumaliza. Hiyo ni kitu najua, hiyo ndio number one thing yenye itatumaliza.
Yaani unaona mimi nasema tu fiti. Unaona tu ile time tulikuwa tu kwa pale hivyo kwa finance bill. Tulikuwa tunaongea tu kitu same.
Eh, eh. Kimoja. Nice one.
Hiyo 2 months to election tuongee hivyo.
Tuamue. Walai, walai.
2 months to election tuamue.
Tuamue ni huyu na ni huyu.
Cheki. Every time unaona kusalimia mtu yeye aje swali, ujue ni nani.
Unajua nani eh.
Sawa.
Kama vile tulikuwa tunasema ni kureject, ni kureject eh.
Eh, ni kureject, unaona? Eh, ati wewe reject tutakosana man.
Kweli.
Hivyo ndio inafaa ukua.
Eh, eh. Juu unajua nini? Ule mmoja first of all kutakuwa na handshake. Ule mmoja atakuwa na kura zake constant.
Eh, upuzi.
Alafu nyi muharibu hizi zenyu zikata.
Nyinyi sasa nyinyi mna kuharibu zenyu. Zenyu mnaenda kuskata huku na huku na huku na huku.
Ah, fuck.
Ule msana anatushinda, atapenya tu hivi katikati yenyu. No, 2 months to election.
Eh.
Kila mtu ashachukua tu nini kura yake fiti.
Hadi spread hadi ushago hadi shosho naambia we unajua sisi tunavote
We, bwana. Hata jana ushago, hata wao wametudisappoint siku mingi kutoka 19 something.
miaka ni tangu za Moi tu.
Hata hiyo siku tunafaa tu waende vacation.
Pesa tuliambiwa asivote.
Mtu yote tu ako past huko 50 years, we tulia sasa.
By asivote.
Wewe usivote.
Anavote nini? Na hata hiyo president hata maybe hata maliza term yake hata nini.
Nataka una vote, usivote. Eh, hata wewe usivote. Eh, sisi ndo tuna vote for our future yani.
Sisi ndio tuna vote for our future.
Mimi na vote juu niko na bana hapa hivi nisipo vote saa hii nitaumia.
Damn. Yeah. In 10 years mtoi wangu atakuwa shule na anahitaji mtu anapeana policy ita make sense.
In 10 years bana nitakuwa ina make sense.
Damn. Wewe ushamaliza kulea.
Ushamaliza, yes, mimi ni mkubwa, nimeshamaliza kusoma hadi college, wewe tulia sasa.
Eh, eh,
Wacha tu bana mayouth.
eh.
Mtoto ako chini ya 40 mpaka 18.
Tutokee. Wale tutokee.
Kitu iko tu moja. Unaona tu una reject. Sasa iko mtu mmoja.
Eh.
Wewe ni nani, si ndio? Usisahau hiyo. Usiende kufikiria hapa ati ah bana bana unajua mimi Mkisii jamani.
Hiyo ujinga.
Gaki gaki unajua maana wache ujinga. Ati wewe modo wa mlima, wache upuzi. Eh, na ati ah ah. Yaani acha msoe.
By the Gen Z najua tumemaliza tribalism. Kitu imeishi kupigwa.
Imeisha, imeisha yote.
Kitu vita imeishi. So I think the next goal ni corruption, which itakuwa very, that's a very huge giant kumalizana.
Hiyo itaisha. Hiyo corruption inaisha tukivote.
Not Eh, no, it is
Juu ule as long as president ameshaamua hivi ndo kutaenda. Vitu zitakuwa tu fine. Vitu zitakuwa fine.
kweli.
Nilikuwa naongelea kuhusu usanii.
Uh-huh.
Sasa kuuliza kama ni msanii unaweza kubali nini? Kuna kitu moja ni nakumbuka tulikuwa tumeenda gig moja na yeye.
Uh-huh.
Tukakataa 4K. Tulikuwa tunaambiwa tu perform hapo for 4 minutes, 5 minutes, 4K tukakataa.
Eh, eh.
Unajua sisi tumepanda value. Nikuuliza ni kupanda value ama ni kujua what?
Tulikuwa pia tunajicompare.
Ni kupanda value ama ni pride?
Kuna tofauti. So hiyo time looking back, hiyo time tulikuwa tulijicompare, tulifanya ujinga.
Juu mimi nakumbuka najua kutoka hiyo time tuache hiyo job.
Ni ngapi umepata?
Kila msee kuna point ulifika usema fuck I wish ningechukua tu ile 4K.
Juu ya shida eh.
Juu ya shida, si ndio? So nikuuliza msanii, sasa ulikuwa unashow abu ulikuwa unashow ile story ya yule best yako fulani.
Lakini zi. Eh, eh,
Ati anakataa job ya 100K, anasema ni kasi 100K ya kuji, ati anakataa 30K.
eh. Mm.
Tumemwitia shughuli, niko na 30K hapa fulani. Anakataa, anasema ati miko fiki bei sikuji.
Sasa inakuanga hivi. Kataa kazi kama uko na option.
Kataa kazi kwa na option.
Kama ile option uko nayo ina make sense. Kama una option fanya. Now this is the thing. The same person mwenye alikuwa anasema kama si 100K. Nipatana naye akaniambia bro, saizi hadi nikiweza ambiwa niruke mara 10 kwa siku nitaruka. Juu ya venye like mashida ya maisha imemgonga.
Maisha imemgonga.
So inakuanga hivi.
Na sasa ukifanya hivyo hauta brand yako haiwezi grow.
Na tamaa ameniambia
Au msee anakubalinga 5K huyo, boom itia 5K unakata kata. Atakuja haraka huyo. Si ni swali?
ni kwa sababu kama uko na option enda. Sasa si uringa. So iko hivi, mashida zako ziko wapi? Kuna wakati hauko umehama. Mtu anatuitia dhao. Ah we, kwa hiyo ni chakula nakosa. So we shida zako hata ukifanya hesabu yako ya mwezi, hata hivyo ikikuja ni luxury unajibamba.
Luxury tu.
Lakini kuna saa hiyo thao ulikuwa na make sense hapo, hiyo dakika 30 hapo hiyo thao nitaokoa na nisonge.
Ndafanya nini?
So itaanza ku make sense. So inakuanga hivi. Na hii kitu hata sasa nitabeba. Reject a job if you have an option.
Joto eh. Okay.
If you have an option. So unafanyanga hesabu yako. Ni kama sasa juu tumehama. Bill zangu zinataka 30K. Ile kazi yenye sofa niko nayo inanipatia 30K. Wewe unataka niachane na hii yangu ya 30, nikuje yako iharibu yangu ya 30K. Z. Niko na option.
Unafaa kuwa better. Oh. Inafaa kuwa iko better.
So wewe huwa ameleta deal ya 40 na hapa niko na 30. Ah, sasa ina make sense.
Naenda. Sasa naweza kwambia kama mtapandisha bei mimi nasonga.
Pia kuna saa
Na mtafahamu hey,
na pia kuna saa unafaa kuwa very careful juu good offer inakujanga. Unajua hii kazi yenye uko wanaweza kuletea another deal wakutege huku uache.
ni long term.
Because unajua kuna such things huwa zinafanyika hivyo. Like unapata another good job, kumbe ni mtego huku resign maybe wapatiane maybe eh.
Oh, ndo alafu huko inaisha. Sasa nikuulize.
So this is what happens. I think unakuwa so unakuanga open na hao wasi wamekuletea kazi ya 40, unaambia, "Do this, can I do your work part time for a number of months?" Then maybe so hapo unapewa unakuwa 30 au amekupatia 40, unaweza wasuggest waambie, "Can you give me 20? I do nifanye for half time for several months, we get to know each other."
Sasa nikuulize basi
Lakini ni ngumu pia opportunities kama hizo zikuja.
kama ni hivyo hautaigrow. Like uko comfortable na hii 30. Not unless upate other better. Au huwezi grow. Na sasa kama ni mimi nasema na kama sasa we ni msee, sasa sema ni value yako umejua. Mimi najua mimi ni Swaleni. Ai, mimi ukiniita kwa stage watu watanitambua.
Eh.
Mimi ni Swaleni bana. Mimi ukinipea job mimi nita deliver.
Eh.
Eh? Ukiniambia ni choreograph kitu mimi nita choreograph fiti. So we unaona kama unaweza kubali 5K and yet you know your worth. Wala ile kazi mimi naweza piga money ya 50K.
Eh.
Utakubali hiyo 5K hata kama una do?
So inakwanga hivi, kuna saa mi hudinda job na ni ngumu bedhe pia kufake kama uko isa ya job hauko isa. Kuna saa hadi unakuwa na shida ya do. Ai, hawa wase wanasema aje, haibambi juu most of the times hadi kuna saa unaitiwa kazi iko na less value, lakini unadai kuassociate sana na hao wase wenye wamekuita specifically, hao wase unadai kuassociate na hao. So sometimes ni it's a matter pia kusikiliza roho yako juu like kuna saa pia mi niko na shida na nakataa kazi, nakataa kazi ya dhao.
Unaweza kataa chana dhao. Dhao huko tulitoka. Unaweza kataa kazi ya 10K juu unajua worth yako ni chwani na sasa unafungiwa nyumba.
Hiyo ni swali poa. Mi nitafanya.
Ati nimekataa na sasa ukifanya hauta yani like ah hello ya, ah niko na mtu fulani hapa anachukuanga 10K.
Eh, unajua tu.
Hebu ngoja nikupee referral.
Ah, now this is the thing. Kama ni day one nitafanya na niko na shida, niko mwisho, nitafanya. We kuja, kuja next time unipigie hiyo 10. Kwanza najuanga wakipiga, juu wanapiganga. So utajua tu hata kama sio wao watakuita, wale wengine watakuita, watasema hey, hawatakuwa wanakuuliza rate card, watakuwa wanakuambia we have a budget.
Nimepewa namba yako. Eh. You have a budget.
Wanakujanga already kama washa.
Wako eh
So kwanza especially wana estimating tu hapo tu around.
hapo tu kwa eh. Kuna 15K.
Kwanza hata wanaweza kama maybe ulikuwa 10, wanasema si tuko na 8, ndio maybe ukilia sana ile 10 10 hata ndio wako nayo.
Anakwambia hata 8. Eh, ndio uko nayo hata.
So day one I'll do it because of desperation. Day two I will not do it.
Utakataa.
Eh, nitakataa because now that's where hapo ndipo value juu itakuwa like ulirifariwa na nani, hebu ulize venye nilifanya kazi.
Sasa ukikataa na sasa okay ni sawa. Eh, he. So sema aje for example ulikuwa deal ya 50K.
Eh.
Eh, contract ikaisha, saizi uko maybe uko mbaya, umekubali ya 10K.
Eh. Eh. In another place, si the same place.
Eh, in another place.
Eh.
Wewe ufeel kama ile company ikiza jua utakuwa umenini sana.
Hata unapataka
Kama nilikuwa na mwana Kolo Blue akisema hapa ati Willy Paul alisema analipa 700K. Na hiyo si rate card, hiyo si rate card yake iko, anasema iko chini yani. Au wengine wanamuuliza mbona ulitu overcharge yani, mbona una nini?
you understand value yake.
Eh,
Now this is the thing, Kolo kulingana na mashida, acha tu nizieke tu hivyo. Kulingana na mashida zake zenye yeye anapitia, hiyo pesa ilikuwa less for him to appear.
Lakini aliappear still. Sasa ndio maana imechoma picha place zingine.
Kuna kazi mingi pia most of the jobs naaminingi as an upcoming, especially as an upcoming. Now that's the good thing. As an upcoming, most of the jobs utafanya ni za kuchomeka. Ukishajenga jina, jina ikiwa sasa ni watu wa deal na kuni. Hata uta notice venye watu wanakupigia simu. Kuna mtu anakuuliza your rate card. Kama umejenga, kama hujajenga wewe ni upcoming, watakuwa wanakuambia si tulikuwa tumejipanga na wanakuambia budget yao.
Oh, budget yao.
Kama jina iko, watakuuliza, watakuwa wanakuja kwa wamenyenyekea. Uko free siku fulani? Uambie nitakuwa free kulingana na kile mtasema. Sasa hata usei hata siku nisei hadi wafichi. Nitakuwa free kama kenye mnasema inafurahisha. Sawa, tuko na hii na hii na hii. We would like to know your rate card. Unawaambia mimi sidealingi na hiyo maneno, ongeeni na PA. PA anawapatia, anaongea na wao, anawapatia rate card.
Anakuambia
Unasikia hiyo pesa iko juu. Unasikia that's what we can hata hakuna kujiexplain sana.
alafu
This is our catalog. Tunapeananga gold, silver na copper. Kama unataka for a full day ni gold, kama unataka for 1 hour ndio hii copper yenyu. So kama mna budget, kama mna hiyo pesa mingi, chukueni ka copper.
chukueni kopa. Chukueni kopa na make tu appearance siongei sifanyi shit.
Hapo ni kama uko na jina, kama una jina juu nime notice honestly.
So kama una jina unasema wasanii watu huchukua tu ndio unachukua.
Juu hata mimi honestly
Chukua ndio ina sustain bill zako.
chukua down, bas, that's the right word. Juu hata mimi kuna kazi hiyo gedha kulikuwa na drama festival. Kila mtu mwenye alikuwa ananipigia hakuwa ananipigia aki wote wenye waliniuliza rate card, napatia rate card ya kubwa, hakuna mtu alifika bei. Namuuliza kwani mko na ngapi? Unasikia ametaja do. Uko like hapana. So kuna siku nilikuwa nimefika mwisho kwanza Januari juu sikuwa na rent. Akataja like half of the money. Nikamwambia fanyeni hivi. Kama mko serious na juu mmeniita last minute, rusheni do nusu nianze kuwork on the story yenye nakuja kufunza. Eventually hawakufanya, lakini nilikuwa na feel mbwa nyinyi.
So unasema wasanii watu chukua tu ndio ina sustain bill zako for now, si usiache job. Juu mimi na feel hiyo time tulikata hiyo 4K time we have
By the way tulifanya hesabu wiki unaona guy akile shida inakugonga.
hiyo shida inakuonga later unasema ah yeah. So nakaa ingekuwa na ile 4K
Lakini kuwa pia kuna pesa una losingi unasikia mbwa. By the way kuna pesa pia una losingi hau regret. Uko like huyo msee zi. Juu kama mi hivyo vile unasema mtu ulitikia kazi na ukafanya hii. Nikakaa kaa nikasema hapana hii si worth it. Nikajiondoa. Kama wewe ni wa maana jua huyo msee alikuja akanipigia simu tena.
Utafuta tena. Aka reach back.
Ananitafuta. So akireach back nikamwambia, sasa nilikuwa honest. Nikamwambia mimi nilitoka kwa sababu hesabu yako iko ina make sense. Na nilienda mahali pali pana make sense. So it's either unipatie hii. Sasa hata huyo sikuwa namficha. It's either unipatie hii yenye napata, unipatie more than this. Juu hakuna reason hata wewe hakuna ingekuwa wewe hata unamuuliza hadi wewe ungechagua gani?
Yeah.
Nasikia oh sawa. So uzuri kama kazi yako ni legit, watakukujia. Na watajaribu kupandisha bei.
Okay. So wasanii mmesikia?
By the way, pia hiyo ni kitu pia inafaa kukusaidia kujua kama bei, kama wewe ni worth. If kama client ako ready kunini.
Kaa atakurudia. Atakutafuta tena. After umekataa tu.
Kama ako ready kama unajua kuna client pia unaonanga anakazana anasema hiyo rate card ni kubwa. Can we do, unaona anakazana kufika rate card. Unajuanga you are worth.
Unajua huyu ako
Kwa hivyo ukipata client pia anakuambia si tuko na hii pesa, ujue wewe ni last option. By the way, wewe ujue ni last option wewe. Na bado hujaiva hiyo skill.
na bado huja nini?
Ai, unakujiwa kwa sababu wangefika na una notice nyinyi ni kampuni kubwa, mbona mnafanya hizi tabia?
Mbona
Ni kwa sababu hawafiki bei. Wanajua, they know. Hata wewe umereferiwa kwa sababu they have to ureferiwe. Juu sasa hawafiki bei ya wale ma big fish. Yeah.
Okay.
Also ni kitu nimelearn na auditions. Kwa nini kunakuwa na auditions? Kunakuwa na auditions kwa sababu Hawafiki budget ya ule mse wenye wanataka.
Oh, hawafiki bei ya ule msee wanataka.
Na so wanafanya auditions wakuwe sure future tunampitisha stages kama nne juu tumfinye tu ensure kabisa
1 2 3. Huyu hana mahali pa kwenda. Huyu huyu amekwama mpaka stage 4.
huyu ni sisi.
Ah, huyu haendi huyu. Huyu anatuhitaji.
Kama kampuni fulani hapo nilikuwa nakufanyia, nilikuwa naendaga huko Karen.
Mm.
Ai, nikafanya miezi 3 bado hawa mention kazi, lakini wana mention if you stay stay. Kwanza sasa hii January wakatuambia sasa tunataka mkuwa mnakuja daily. Achana hiyo mlikuwa mnakuja once. Kujeni daily practice. It gets tough when you get nearer. Walai. So unahesabu fare walai, unahesabu fare.
Unajituma, unajituma, una call fair.
Now this is the other thing. Mi sitaki kuwa mkali na nikuwe poa. Mi nataka nikuwe na do, nikuwe na balance.
Ina nini? Ina balance.
Heri nikuwe na do na nisikuwe hivyo mkali. Juu walai do ni ya watu wajanja.
Eh, it's work hard, work smart. Do.
Work smart manzi.
Una
Juu kuna wasanii wale nimeona ni wa deadly. Kulingana na mimi ni wa deadly.
wasanii eh. Because kwa wasanii huku nje kuna watu wakali man.
Ni wakali, lakini man unaona tu
Lakini hata social media yenyewe hata watu hawatambui.
maana iwatambui kama dancers yenu unapata mtu tu kai.
Dancer ni dancer mkali. Lakini yule msee anafanya upuzi puzi tu TikTok ako na 100K likes.
Ndio wale ndio wana likes, endorsement. Nashinda hii maisha kwani inanifanya.
Unashangaa ni nini inaendelea hapa. Hivyo ndio wase wakali hawakuangi nini sana. Sijui na sijui mbona. But I guess tena ina nini. Tena ule msee mkali tena yote atakuja kushika hiyo do fiti itakuwa maziwa mrefu.
Sasa yake tu inakuanga tu timing na season like hey.
Huyo msee mkali ile siku atakuja kushika nini do fiti itakuwa maziwa mrefu kuliko huyu msee amekuja hapa mkamhype kaisha, unaona?
Juu huyu ame take time kufika hapo na anajua what it means kukaa bila.
Ame take time kufika hapo. Anajua struggles, anajua kuput on work.
Anajua struggle na ameona watu wame make it with seconds na wakahata. Juu mwenye haja struggle ako like ai, anadhani maisha ni kismat.
Ai, ni kismat yani. Ni bahati, ni aviator.
Ndege yako itashuka utastuka.
Itaanguka.
Yeah.
Acha nikupee scenario sasa. Acha nikusema tutoke kwa dunia sasa, tutoke kwa scenario.
Niambie.
Imagine wewe ni mgonjwa.
Okay.
So wewe ni mgonjwa, uko na mama. Uko na mama hapo.
Oh.
Ndo mmeoana hata hamna watoto bado.
Mm.
So wewe ni mgonjwa and you need to go for further nini medication India.
Okay. Mm.
Sasa una do, unataka millions.
Okay.
So dem yako aenda kwa mbaba. Afanya mambo 1 2 1 2.
Mcheza kiyeyo.
Acheze wacheze ile mchezo wacheza kwa watu bila nguo.
Alipe bill.
Alipe bill. Akitoka ile siku unatoka, sasa maybe kulikuwa kwa inakoma. Ile siku unatoka kuambia hiyo story. Utakubali? Let's see how ruthless you are. Utakubali?
What do you mean nitamkubali?
Eh? Ongea ongea ongea.
Yani you can do that for me.
Ongea na roho vizuri.
Aki walai mimi naweza mkubali.
Walai. Eh?
Sa lakini sa yeye ni donzi tu kuniambia hawa alipata hiyo do. Lakini
Si duazi, uko very sure hata unamuuliza babe bwana. 2 million ilitoa wapi? In that short notice. Akwambia tu, ah, babe acha nikwambie tu kweli. Na mimi nimekuwa na waboa sita.
na hiyo kitu nimeona kwa movie, kuna mtu alikuwa jela, bibi yake ali have to raise bail money through OnlyFans. Sasa huyo bwana anafaa kujam.
Unaweza unafaa kujam, unakuuliza swali. Utajam?
Ufai, si amekutoa, amekusaidia. Ama basi umlipe hiyo deni.
Nitakulipa deni, songa tu.
What the?
Utakuwa ukikaa unaona ka 10K kwa M-Pesa.
Lakini ame lose dignity for you.
Utakuwa ukikaa unaona ka M-Pesa kangiriso.
Kama bibi ya Vybz Kartel. Hizo miaka zote alienda jela.
Unataka kusema ah. Unataka kusema hapo nini?
Hey, miaka 15 ni mingi bro.
Miaka 15. Lakini udem unaona ni myoung, hata Senegal sana kwa 20.
Si, maybe kwa sababu alikuwa loyal.
Ule unaweza udem ni myoung.
Mm.
Ama ni mimi naona mbaya?
Mm.
Udem hata hajafika 30.
Amefika maybe ni kamwili.
Amefika? Eh, mimi naona kaja hajafika kako.
Na hadi ako na watoi kwanza amelea Vybz Kartel watoi.
Akato walai.
Mm. Sijui wangapi lakini enyewe situation zingine wenyewe tuelewane tafadhali. Miaka 15 wewe unataka loyalty. Wewe unaweza kuwa loyal. Damn.
What? By the way,
Wewe sasa demu yako akienda majuu unaweza baki nayo?
fuck, yani guy.
Long distance relationship huwa zinafanya kazi kweli?
So now long ni distance tu juu nimeona such instances. Kama ni long counties kama 10 hiyo
Ah, hakuna count hapa, hakuna long distance jamani.
hiyo unajua
Hapo tu wewe amka tu wewe Friday asubuhi saa 9 usiku panda Bukinya enda Kisii, Diana, Sunday usiku panda gari, Monday asubuhi imekupata hapa.
enda Diana rudi pia ni long
Hiyo si long distance. Long distance ni kitu unapanda ndege.
ya nchi.
Kitu kuna inahitaji visa.
Ya nchi nayo hiyo tusidanganyane. So kama tumeoana ina make sense. Sasa wewe ukipata opportunity uta divorce tu.
Ya kuwa loyal, mimi ni wewe kuwa loyal jamani. Wewe ndio wewe shikilia boma bwana. Ai.
Mi niko na mahitaji. Dang.
Hey.
Na feel kama hiyo si fair.
Kwanza acha nikwambie. Mimi sasa najaribu celibacy.
Unajitrain.
Najitrain. Ndugu yangu, kumbe umezoea nginyo, umezoea sekete, umezoea kukulana.
By the way, basi utajua partner wako.
Kuamua kuacha.
By the instinct zako by the way zitaishi kuwa right.
Eh.
Juu kama unajua hiki ni kidini.
Exactly, exactly.
Mwambie tu please.
Utagongewa.
Acha tu mi si like tusidanganyane.
Wacha fanya aje? Eh, we fanya aje? We ningoje. Lakini siku utafika tu usikie uko mwisho. Sawa, we enda.
Niambie tumalizane tu official.
Eh, tumalize tu roho safi tu yani. Kuliko tukae hapa takwele.
Nitakuelewa juu najua. I'm not expecting you to change.
Ah, hata mi na expect wewe tu nielewe. Ai bwana. No man is an island bwana.
Na wewe hutaki kumuelewa.
Msee anafaa kuwa loyal.
Oh, na sexual drive.
Oh, na sexual drive yao anafaa kuwa chini.
Hiyo na hiyo si fair.
Eh. But sasa unaweza forgive madam?
Hiyo si fair. Ma, huyo kwanza anaweza mlove like wow, yani
Wa, mtu amegongwa na wazee sita.
sita ni wengi.
Ayo, afikiri kuna hizi mtu milioni ana raise na mtu mmoja. Sasa hapa anakula ka 200, hapo anakula ka 300, hapo ka 200 tena.
Ana combine.
Ana combine anarudi tena ma rematch, ma rematch, ma rematch. Ma rematch kwa unahitajika one month hivi, akienda rematch siku zote.
Now this is the thing. Hiyo ndo haitakuwa the same. Ukirudi
Lakini sasa si ni juu yako bro, so umeheal sasa uko sawa. Uko on.
ama mwambie hivi. But then mwambie hivi. Ikifika to a point you have to sell yourself, achana nayo.
Sasa ukufe.
Awe kama pia kama wakati wako kudate imefika itikia pia. But that's also another thing.
Wewe acha ujinga, acha ujinga, kasi yako kudate imefika ja.
But that's also another thing. But hiyo ni kitu hata mimi naona nitawahi fanya.
Aje?
Lakini hii mambo siku hizi ya kuongea vitu vitu relate.
Wewe acha ujinga. Wewe imagine sasa hata si hivyo,
Wewe unaspendiwa milioni kama 15 na mnajua haiko.
hata si hivyo. Sawa, mamako akuwe maybe may God forbid akuwe maybe na cancer. Utakosa kwa kila mtu atijua atakufa tu eventually.
Nitaenda nidinyane hata mimi ni combine.
Si unaona? So hakuna system. Hakuna mtu anataka kulose mtu ambaye nini.
Anapenda.
Anapenda. Eh, ni kitu mrefu man.
Lakini mimi naona kama acha tu niseme tu nitoke. Lakini mimi naonanga nikifika mahali budget ya OC imekuwa more than what we can afford.
Muuze mashamba, nyumba.
Mimi na accept it's my time.
Wewe kufa.
Ekeni mabash ikuwe kila mimi.
Si wewe, si wewe una shida, shida ni mama yako.
Yeah.
Uta accept sasa uache kuuza hiyo nyumba yako. Sasa tunaongelea wewe sasa.
Hiyo ni swali ngumu.
Si ngumu.
Na huwezi jibu kwa sababu njui kwa situation. Lakini honestly the right thing to do ni kusaka tu your do.
Wewe unafinka unaweza.
Do what you can do to save that life that you love.
Okay, ina make sense lakini ai. Sasa mbona niuze shamba, niuze nyumba, niuze gari, akaunti yangu yote iende bankrupt,
Tukuokoe na tukuoshe utoke. Na the sad
alafu ukufe. Sasa nibaki na shida.
mazee tunalipa hapa madeni. Sasa wewe uniue, juu ni kama unaniua. Mtu mmoja uwe wengine.
Sasa like literally, yani hiyo nyura ni mada. Juu sasa madeni nini? Nimekuja kuchotwa, anachota kitu hakuna, nimeuza kila kitu.
Watu accept kifo. Ni kitu rahisi kusema lakini ni ngumu.
Mimi naona tu kama uko stage 4 yani cancer, inafika stage ngapi?
Mimi najua wakati wangu. Mimi nikifika mahali kuna amount reasonable like Kenyatta 100K.
Ka ni mimi. Bana, 1 million, 1 million bwana nyitu weni. Sikufi juu ya 1 million.
Tafuteni hiyo hiyo nitarudisha.
Hiyo nita refund. Ai, no maana inahitaji hapo 15 million bado ni ndogo.
Lakini 15 manze guy like
Kama haijapita 100 million.
Unadhani hadi
Ah, hiyo mjitolee.
kwanza inakuanga hivi.
Ai, ukisema 15 million ni pesa ndogo, ndugu yangu.
Jovia inakuanga hivi.
Wewe kwa fikiri miaka ngapi uweze kusaini contract za milioni mbili mbili huku na milioni 5?
By the way, kuna watu wanazisukuma na miezi 2.
Na hiyo ni kitu ndogo. Ikifika past 100 million, ah, wacha tu ni dedi bana. Eh, past 100 million.
Now this is the thing. Also ndio ufike hapo kwa kutumia milioni. Unajua ulianza na maclinic manini.
Yeah.
Unafaa estimate umetumia ngapi.
Ai, hakuna cha kuestimate, ndugu yangu. Kaja fika 100 million. Ah ah, hiyo tu bado.
Unajua kama already umespend 50.
Alafu inahitaji 100 million.
Yeah.
Nisukumeni bana. Nishikilieni. Nishikilieni.
Alafu unajua shida inakuanga wewe mwenye mtu mgonjwa, wewe ndio una determine. Like unajua kuna watu baadhi wanaambianga tu wase, please acheni kujisumbua. Mi wakati wangu imefika.
Eh, hiyo imefika guys.
Eh, eh.
Adios muchachos. Peace out. Tutapatana. Hakuna tu muona hivyo.
Lakini saa mtoto mdogo bro.
Ah, sasa huyo. Sasa huyo ndo siwezi fikiria mara mbili.
Wewe unamtafutia mazi.
Mtoto mdogo. Kuna miaka ngapi kwanza tumpee kwa miaka ngapi?
Hata hajafika miaka. Si mimi nimeona watoto wanafanyiwa surgery.
Mm.
Utamwacha?
Ah, hata mimi mtoto wenyewe siwezi acha.
Guy.
Eh, mtoto.
Jaribu tu, jaribu what you can.
Mtoto ndo siwezi pigia hesabu.
Jaribu tu what you can until tu
Watu jaribu mpaka ile siku tu sawa, huwa amekufa sasa tuseme.
I.
Eh, sawa lakini mtoto.